Exclusive ZVP Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, karibu katika exclusive ya ZVP Online TV. Ni mimi mtangazaji wako Al-Ustadhi Saidi Zubeiri Saidi, nyuma ya kamera ninaye Moody Graphics. Na hapo lillahi alhamdu, leo exclusive ya ZVP Online TV ikiwa imefunga safari mpaka katika ofisi ya Shekhe Zaidi Makubuli, kaimu shekhe wa mkoa wa Tabora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Shekhe?
Alhamdulillah.
Sheikh Zaidi, tumeweza kuja kwako.
Naam.
Pamekuwa na maswali mengi, lakini hususan ni swali moja ambalo limekuwa likiendelea kutredi katika mitandao na sehemu mbalimbali kuhusiana na mali inayotokana na pato ambalo si la halali.
Naam. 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 Naam.
Je, mali hiyo unaweza ukatumia kujengea msikiti ima madrasa?
Naam.
Karibu Sheikh.
Bismillah walhamdulillah wallahu akbar. Ama suali ambalo limeulizwa, je, mali ambayo inapatikana kwa njia ambazo si za halali inafaa kufanyia jambo la halali kama kujenga misikiti, kuwalisha maskini na kuwalisha mayatima, kununua juzuu, kuwalipa mishahara maimamu na mengine mengi?
Toba.
Tukiangalia Qur'ani al-Karim na tukamfata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo ndani ya Qur'ani. Tumesema yako mambo makubwa manne. Kuna jambo ambalo linaitwa al-Qasas, ni habari zilizopita. Kuna jambo linaitwa waidi, la makemeo. Kuna jambo linaitwa waadi, ni ahadi Mwenyezi Mungu anaahidi. Lakini kuna jambo linaitwa hukumu. Sasa jambo hili limegawanyika katika makundi makubwa matatu. Hili jambo liko katika waidi, waadi na hukumu.
Tayyib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyoeleza hadithi za Mtume, hadithi al-Qudsi na Qur'ani yenyewe, inna Allaha tayyiba yuhibu tayyiba au tayyib. Mwenyezi Mungu yeye kwanza ni safi na anapenda safi.
Tayyib.
Kwa hiyo Uislamu ni dini ya usafi. Ikiwa tutasema kwamba kila mwenye pato ambalo si la halali afanyie kazi ya dini, basi itakuwa ni dini inayoendeshwa kwa mapato yasiyo ya halali.
Toba.
Mfuga nguruwe ajenge msikiti, baadaye ategemee kwamba mimi nimejenga msikiti, lakini kinachoangaliwa ni pato limepatikana kwa njia gani. Pato la haramu haliwezi kwenda kutengeneza halali. Huo ndio utaratibu kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama naha anhu fantahuhu, anayokuelekezeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yafateni na anayokukatazeni yaacheni. Sasa hebu tumtazame Mtume anatuelekeza twende tukachume chumo la haramu ili baadaye tuje tutengeneze halali. Hata kifikra tu kwamba muuza bangi ndiye anayewalisha yatima, kifikra, mbali ya ilmu, kifikra tu kwamba mimi ninauza bangi, baada ya kuuza bangi ninachukua hela zangu ndo ninapeleka kwa watoto yatima. Hili haliwezi kusihi, litakuwa halikubaliki kwa mujibu wa sheria. Pato la halali ndiyo lililozungumzwa ndani ya Qur'ani. Kama ni hivyo, sisi wengine ni vijana, kwani tunashindwa kwenda Pakistani kuchukua unga kupeleka Italy? Kwa nini mpaka leo hii tuna hali zetu kama hizi tunavumilia? Kwa sababu ya makatazo, waidi. Mwenyezi Mungu amekushatukataza tusichume chumo la haramu. Kula kwake ni haramu, matumizi yake ni haramu, na pato la haramu hata chakula mtu anapokula.
Lile tonge la kwanza linamlani kwamba wewe umepatikana kwa njia ya haramu na unaingiza katika tumbo lako haramu. Na hiyo haramu wanazuoni wamekhtalafiana, lakini wengine wamekwenda inafikia mpaka siku 40 mtu kutokukubaliwa ibada zake kwa sababu ya ule uharamu. Sasa mtu ambaye atakuwa amepata kwa njia ambazo si za halali, si kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, pesa zake hizo anatakiwa azitumie katika njia hizo hizo za haramu. Hilo ndiyo uoni wangu mimi na njia ambazo nimepita kwa mujibu ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Shukran Sheikh Zaidi Makubuli. Pamekuwa pana habari ambazo zimekuwa zikiendelea kutredi mitandaoni katika kipindi cha 2019 2020 mwanzoni. Tumeweza kuona mnamo Disemba 2019 msanii Diamond Platnumz ameweza kujenga msikiti katika ardhi ya mji wa Kigoma. Lakini pia haijaishia kwa Diamond Platnumz. Tumeweza kuona kuna msanii mwingine wa Bongo Flava anaitwa Alikiba ameweza kujenga msikiti mnamo Januari 20 maeneo ya Tabata. Wewe kama wewe unalizungumziaje jambo hili la ujenzi wa misikiti kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jawabu ni lile lile tu, alhalalu bayin walharamu bayin wa bainahuma umuri mutashabiha. Halali na haramu vinakaa sehemu moja. Sasa ni vigumu kupambanua kati ya halali na haramu. Wako wanazuoni ambao wao wanaweza kuliweka kuwa ni halali jambo hili, na wako wanazuoni ambao wanaliweka jambo hili kuwa ni haramu. Ingelikuwa ni hivyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko bwana mmoja alikuwa anaitwa Thalab au Thalaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu bwana aliendewa na maswahaba wameagizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pato lake lilikuwa ni pato la halali, si haramu, ni pato la halali kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini majibu aliyoyajibu kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi siwezi kutoa zaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye alitakiwa atoe zaka, anasema mimi siwezi kutoa zaka, nyinyi na huyo jamaa yenu mnatafuta jizia tu, hamna lolote mnalolitafuta, kwa hiyo mimi siwezi kutoa. Walipomfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hii, Mtume akasema basi. Zikateremka aya za Qur'ani mutawalia zikiikataa ile zaka ambayo ni halali na ni pato la halali, si haramu, ni halali kabisa.
Naam.
Lakini Mtume kwa ubinadamu, Mwenyezi Mungu akateremsha aya zinazosema mali ya Thalab au Thalaba isichukuliwe na wala isifanyie kazi yoyote ya Uislamu. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja Abubakari. Huyu bwana akaenda kwa Abubakari. Abubakari akamwambia, siwezi kupokea zaka yako, kaikataa aliyekuwa bora kuliko mimi. Na hii ni zaka ya kisheria.
Tayeb.
Sasa tukienda katika mfumo huo kwamba pato hili pia hawa, je, wataruhusiwa kutoa zaka? Mimi nauza bangi alafu nimekusanya milioni 300. Je, milioni 300 naruhusiwa kutoa zaka, lakini pato langu ni pato la bangi? Sasa hili swali litakwenda kwa wanazuoni watoe jawabu kwamba pato lolote lile linakubalika. Kwa hiyo kama zaka imekataliwa ya halali, kaja Sayyiduna Umar, kaja Sayyidina Uthman, nao ni vile vile. Kwa hiyo sisi kama wanazuoni tutabakia ambao tunasema kwa maneno hayo niliyoeleza kwamba haikubaliki. Ndiyo maana hata katika Uislamu na Waislamu wako wengi, Waislamu wana mali, kila wanapoambiwa kutoa zaka hawatoi, kwa sababu mapato yao ni mapato ya haramu. Kwa hiyo hawawezi kuyaingiza kwenye halali. Huwezi ukawa unauza unga baadaye ukachukua watu ukapeleka Maka. Namna gani? Mimi nimeamua niwapeleke watu Maka, lakini pato lako tunachoangalia ni ule uhalali wa pato. Pato la haramu haliwezi kutengeneza halali. Hii ndio jawabu kwa kiwango ambacho mimi nimepitia.
Sasa kama hivyo mtu atatoa ruhusa kwamba pato lolote lile, basi waanze kutoa na zaka, waanze kuwalisha.
Do jala jala. Do.
Ukimlisha mtu, ukila mwenyewe pato la haramu inakuwaje? Sasa mwezi wa Ramadhani aje mtu katoka kuuza unga huko alafu aseme mimi nafuturisha, anakwenda kuharibu saumu za watu kwa sababu amepata pato la haramu. Kwa hiyo mimi kwa ilmu yangu na kiwango changu naliona hilo liko hivyo.
Labda Sheikh Zaidi Makubuli, nini wito wako kwa vijana hawa? Tumeona kama Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Nasibu, lakini pia hali kadhalika kwa huyu Alikiba, naye pia ni kijana wa Kiislamu. Ushauri wako nini kwa hawa vijana?
Yako mambo ambayo hayahusiani na ile halali na haramu. Yako mambo yanakwenda moja kwa moja katika misaada. Mambo kama hayo yakienda kwenye misaada ya kuwasaidia watu, basi wale watu wakasaidiwa, mathalan hospitali
Naam.
ikapelekwa ile katika hospitali kwa ajili ya kuwasaidia watu, mtu katika mguu ikamsaidia kwamba ndo ulikuwa unampatia riziki, akatengenezewa, akapewa mguu mwingine wa bandia, ukamwezesha kwenda kupata kazi, si kwa kutarajia thawabu, ni kwa ajili ya kuisaidia jamii, kwa sababu tayari waidi tayari, waadi tayari imekushakatazwa. Kwa hiyo atatoa tu, kama vile kuvaa vizuri mtu hupati dhambi wala hupati thawabu. Lakini ukichukua kama vile kuwapa watu chakula wakala, si kwa ajili ya kutarajia thawabu kwamba uwapelekee watu msikitini chakula wende wakale upate thawabu. Pato lako halitokani na thawabu. Kwa hiyo utashughulikia masala ya kijamii. Daraja hili walikuwa wanapita watu, lakini sasa daraja limebomoka, hakuna mtu anayeweza kusaidia.
Tayeb.
Kwa hiyo wewe utatoa kama jamii, kama ihsani, sio kwa kutarajia malipo kwa Allah.
Ihsani.
Utapata malipo kwa watu kukushukuru wao, barabara kulikuwa hakuna, umeweka barabara. Kwa hiyo lazima hapa paangaliwe alhalalu bayin walharamu bayin, lazima uangalie hizi pande mbili. Kwa hiyo masala ya kijamii ambayo hayatarajii malipo, hayo yanaweza yakatendeka.
Sheikh Zaidi, bado tuko hapo hapo, kutokana na shughuli ambazo wanazozifanya, nyimbo zao, kukusanya watu, wakaweza kufanya matamasha mbalimbali, lakini pia wakaimba. Unawashauri nini wewe wakiwa wao kama ni vijana wa Kiislamu?
Hiyo ni sura nyingine pana zaidi.
Tayeb.
Kwanza kujua kama habari hiyo ya mziki, uhalali wake na uharamu wake.
Tayeb.
Ndio maana nimezungumzia pato. Kwa hiyo inatakiwa mada maalum ifanyiwe maandalizi.
Uharamu wa muziki.
Uharamu wa muziki, lakini wamekushaeleza baadhi ya mashehe uharamu, wamekushaeleza baadhi ya mashehe wengine uhalali, na ndio tunapokhtilafiana hapo, tunakuwa hatuko katika msimamo mmoja. Ukimwendea shekhe huyu anakuambia mziki hauna tabu tu, hata hela zake hazina tabu. Ukimwendea shekhe mwingine anakuambia ni haramu mutlak.
Kwa hiyo wapo baadhi ya mashehe ambao wanahalalisha.
Wanahalalisha kwamba ni halali.
Do.
Ndio maana hata sadaka zinaweza kupokelewa kutoka katika fani hiyo ya muziki.
Na
Kwa hiyo na mimi endapo nitapata muda, fursa, niandae mada maalum, aya na hadithi, uhalali na uharamu wa muziki.
nikushukuru Sheikh Zaidi Makubuli.
Ahsan.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, nikukumbushe tu kwa matukio mbalimbali ya dini ya Kiislamu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele katika simu yako ili uwe wa kwanza kuweza kupata matukio mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Tumemsikiliza Sheikh Zaidi Makubuli kama alivyoweza kutueleza kuhusiana na namna gani upatikanaji wa pato, ima kipato kinachotokana na biashara ya halali, ima pato linatokana na chumo la haramu. Je, yafaa kuweza kujengea msikiti, nyumba ya ibada, ima madaris? Tumeweza kufaidika kwa kiwango na kiasi kikubwa kabisa. Lakini pia ametupa ahadi siku nyingine tuweze kumtembelea kuweza kujua uharamu wa muziki ima Nyimbo. Nikushukuru, ni mimi mtangazaji wako Al-Ustadh Saidi Zubeiri Said. Kumbuka nyuma ya kamera nilikuwa naye Mudi Graphics. Nikuombe usichoke, endelea kutufuatilia. Asante.